Habari, karibu kwenye chaneli yangu kujifunza mapishi mbalimbali. Basi leo tunapika viazi vya karai. Hili pishi ni zuri, ni tamu, ni rahisi sana kuipika. Si kwa kuanza pishi letu, tutaanza kwanza na viazi vyetu. Nitakiwa uwe na viazi kama hivyo hapo, unaweza kuwa vya zaidi au vichache. Utavimenya viazi vyako na pia utavisafisha ili viwe visafi. Baada ya kusafisha viazi vyako vizuri, utakatakata hivyo viazi uvitie kwenye sufuria. Wengine wanapenda wakate vidogo zaidi, utajua staili unayopenda wewe kukata. Baada ya hapo, tutaweka viazi vyetu kwenye moto. Hakikisha basi unatia chumvi ili chumvi iingie kidogo kwenye viazi vyako pale unapoanza kuvichemsha. Hakikisha pia unafunika vizuri vichemke vizuri. Basi kwa kuanza kutengeneza vile tutakavyochanganyia, basi tutakuwa tuna unga wetu hapo. Hakikisha unaweka unga wako wa ngano vijiko vitatu. Wengine wanachanganya pia na unga wa ule wa kupikia bajia. Basi mimi sijaweka, mimi nimetumia tu unga ngano, nimeweka na kijiko kidogo kimoja cha chumvi, pia nimeweka na hiyo manjano, binzari ya manjano. Unaweza kuweka garam masala kama utapendelea, chumvi, pilipili. Hapo nikaweka na mayai mawili. Hiyo inanisaidia sana ninapokaangia vile viazi vyangu nikiweka, basi vinakuwa vina crunch nzuri kwa nje, na pia vinakuwa ndani vilaini na inakuwa na ladha inaongezeka, inakuwa nzuri zaidi. Jaribu kuweka mayai kwenye hili viazi vya karai, utavipenda na utavifurahia. Basi baada hapo pia tutaweka maji, kikombe kimoja nimetumia cha maji, utakoroga vizuri mchanganyiko wako mpaka uwe kama hivyo mzito kidogo, usiwe mwepesi wala usiwe mzito sana. Hakikisha umekuwa kama hivyo. Baada hapo basi vile viazi vyetu ambavyo tunavichemsha, unaona viko tayari. Utajua vimechemka pale, utaona vimelainika au utajaribisha na uma, utajua kabisa viazi vyako vimelainika. Basi kuna viazi nimeviweka maji mengi kidogo, basi inabidi nivichuje kama hivyo. Natoa yale maji yote ambayo niliyaweka ndani ya viazi nilipokuwa nachemsha. Kisha unavichuja maji, unaviweka pembeni, viache vipoe viazi ili tuweze kuvichanganya sasa na ule unga wetu. Baada ya viazi vyetu kupoa vizuri, basi sasa tutavichanganya kwenye huu unga ambao tulishachanganya, nimeshakuonyesha hapo mwanzo. Utaviweka vizuri viazi hivyo ndani ya ule mchanganyiko wako. Sasa hakikisha kama una viazi vingi kidogo, utaweka kidogo kidogo. Kama mimi hapo viazi vyangu leo nimeweka vingi, maana watoto leo walikuwa wanatamani sana kula hivi viazi vya karai. Basi wenyewe wanaviita viazi ambavyo vinachanganywa na ule unga wa dengu. Basi hadi hapo mimi mwenyewe nishavichanganya vizuri, nimeweka mafuta yangu mazuri jikoni kama hivyo. Hakikisha unatumia mafuta mazuri, mafuta masafi ili kwa ajili ya afya nzuri ya familia yako. Baada ya hapo utatia vile viazi ambavyo ulichanganya. Basi hakikisha pia unaviacha kama dakika 5 ndani ya ule mchanganyiko, usiviweke tu hapo hapo. Kama mimi hapo niliweka kama dakika 5, dakika 10, alafu nimeanza kuvichoma viazi vyangu kama hivyo hapo. Baada ya hapo viazi vyangu viko tayari, viazi vya karai ni vya haraka kupika na ni vitamu sana, vina ladha nzuri sana. Sio kila siku chips, basi leo tumekupikia viazi vya karai. Haya, karibu, enjoy, bye.